Uhali gani mwanamichezo mwenzangu, popote pale ulipo, ni kukaribishe katika taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zinaendelea kujiri katika kipindi hiki cha dirisha kubwa la usajili. Bwana, kubwa kuliko siku ya leo ni kuhusu klabu ya soka ya Simba na aliyekuwa golikipa nambari 1 wa klabu hiyo Aishi Salim Manula, ambapo inaelezwa klabu ya soka ya Simba na mchezaji huyo wamefikia makubaliano ya pande zote mbili ya kuweza kuondoka klabuni hapo mwishoni mwa msimu huu kwa golikipa Aishi Salim Manula. Lakini pia inaelezwa uongozi wa Azam umedhamiria kwa dhati kumrudisha aliyekuwa mlinda mlango namba 1 wa kikosi hicho cha Azam Aishi Salum Manula baada ya msimu huu kufikia tamati. Taarifa kutoka ndani ya timu hiyo inaeleza kuwa viongozi wanataka kumrejesha nyota huyo aliondoka ndani ya kikosi hicho Agosti 9, 2017, huku akiwa ni moja ya makipa bora nchini kutokana na kiwango chake anachokionyesha. Bwana, hesabu hizo zinakuja baada ya Azam kutaka kuwaondoa makipa wawili waliopo Mkomoro Ali Ahamada na anayelipwa kiasi kikubwa cha fedha na Mgana Abdullahi Idrisu ambaye pia inaelezwa hana mahusiano mazuri kikosini humo na kocha Yusuf Dabo. Ahamada na Idrisu ambao wote kwa sasa ni majeruhi, inaelezwa huenda wakatolewa ili kuupisha usajili wa Manula ili aende kusaidiana na mlinda mlango Mohamed Mustafa aliyepo kwa mkopo akitokea Al Merrikh ya Sudani, kwani viongozi wanahitaji kumsajili moja kwa moja golikipa huyo ambaye alikuwa akipiga ndani ya klabu ya soka ya Simba. Bwana, klabu ya soka ya Azam wamedhamiria kuboresha kikosi chao kwa ajili ya msimu mpya na inawezekana msimu huu huenda wakacheza michuano ya klabu bingwa barani Afrika.